Umaarufu wako pamoja na kwenye mitandao ya kijamii unajulikana kama Baba Kalunde. Kwa hivyo tulitaka tujue, je, hiyo Baba Kalunde ni kwamba una litoto linaitwa Kalunde, eti litoto tena. Una mtoto anaitwa Kalunde. Kwa maana hiyo tena ina maana una mke ambaye ndo mmezaa naye huyo mtoto ambaye anaitwa Kalunde, au ni jina ambalo ulikurupuka tu, ilikuja kichwani tu kafyatuka nalo tu kama ulivyoamua kujiamlia tu kakurupuka ukaanza kuimba, ndo ikawa hivyo. Aha. Sasa iko hivi. Na mimi nilikurupuka kama alivyokurupuka baba yako kukuzaa wewe, na kama ulivyokurupuka kuja hapa kufanya kazi kwenye media, kuitia aibu, kuitia hasara kwa maswali yako ya kijinga yasiyokuwa na mantiki. Yani akili zenyewe zani kama unazo, maana una kipara nadhani na akili zote umeshevu. Sasa nikwambie tu kwamba hiyo Baba Kalunde, mtoto kweli, mtoto yupo. Ila mke sina. Nipo single sasa. Maana ila mke sina. Nipo single sasa. Maana unakoendea shida yako uniharibie kwa wachumba.
Hii, Baba Kalunde.
Wachumba washaanza kunikubali, unaanza kukoroga mambo, unaleta tena mambo ya Kalunde sijui ya mtoto.
Yaani ananikana. Anashindwa kusema kwamba jamani Baba Kalunde ananikana mbele kabisa ya redio, mbele ya nanili kabisa, mbele ya umma.
Mtoto yupo ila
Baba Kalunde huyu ni muongo huyu baba huyu. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba mtoto wetu Kalunde yani amemzaa mwenyewe. Yaani anashindwa kuni baba, tutaona. Nakwambia ngoja atakuja, tutaona leo atalala wapi huyu mbwa huyu. Yaani unanikana, yani Baba Kalunde.
maana unakoendea shida yako uniharibie kwa wachumba. Wachumba washaanza kunikubali, unaanza kukoroga mambo, unaleta tena mambo ya Kalunde sijui ya mtoto. Mtoto yupo ila nipo single. Sasa mzee, yani mtoto yupo ndo huyo anaitwa Kalunde, alafu upo single. Yani ina maana wewe ulimzaa mwenyewe, ulibeba mimba ukamzaa huyo mtoto au ni nini sasa mzee? Maana naona tu hata kujibu napo umekurupuka tu. Unafyatua tu maneno ili mradi jitambulishe vizuri. Maana hapo umekuja kwenye interview wanafuatilia, dunia inafuatilia. Sasa ukiwa unajibu lasha lasha hivi, wewe uwezekani tu. Tuambie mama wa huyu mtoto yuko wapi? Hii kijana, naona sasa unanichokonoa, mwisho wa siku nataka ujue upande wangu wa pili. Wewe mengine elewa tu hivyo kwamba huyo mtoto yupo, nipo single, mama yake hayupo. Sasa wewe kinachokutakia nini sasa? Huko sikutaka kuniharibia kwa wachumba. Wachumba wameanza kunikubali vitoto vya 2000. Unaanza kuchanganya. Wewe elewa tu hivyo kwamba mtoto yupo, mama mtu hayupo. Huyo mtoto naye ale hivyo hivyo tu, ni naye tu, sio lazima ujue. Yaani kama mzee unategemea sijui unajibu swali tu haraka haraka tu ili mradi bora liende. Mzee hapa hamna unakachokwepa. Yaani hapa ndo umefika kwenye media ambao ni chokonofu. Yaani watu wa chokonofu ndo nyinyi, wafukunyuku ndo sisi. Yaani ni lazima tutatuambie. Yaani hapa hamna cha kukwepa. Tuambie mama wa huyu mtoto huyo Kalunde yuko wapi? Yaani hapa nitakukomalia mpaka useme. Yaani hamna cha kusema sio watoto 2000. Wewe na uzee wako wote huo bado unawaza sijui wa chumba sijui na sura imekuteremka hakupende nani? Wewe sema ukweli kwamba mke wako yuko wapi? Na kweli. Yaani wafunyukunywa. Yaani mpaka nashindwa nisemaje, yaani nikijibu hapa nitaharibu hapa.
Unaona? Unaona? Anashindwa kujibu. Yaani hapo anaogopa kujibu, anajua hao mahawala zake wapo wanamsikia. Anashindwa kusema kabisa kwamba mke ni naye na yupo mama Kalunde na naishi kwake. Yaani Baba Kalunde nina uwezo wa kwenda kumshushua hapa hapo alipo. Huyu baba Kalunde anijui vizuri nakwambia. Kumbe ujuagi upande wangu wapi? Ajui mimi mtoto akisukuma. Baba Kalunde, baba, ngoja kwanza nitamtafuta na mwanae nimwambie kabisa kwamba baba yako amenikana mbele ya nanili, mbele ya umma kabisa, mbele ya chombo cha habari. Amenikana Baba Kalunde.
Unaona hili nyumbu ya kizee? Yaani nashindwa kutaja kabisa kwamba mke wake ni nani. Sasa we mtu unaitwa Baba Kalunde. Kwa maana hiyo kabisa we mtoto lazima amezaliwa na nani? Amezaliwa na mwanamke. Sasa mtu anashindwa kutaja kabisa kwamba yaani yuko kabisa anataka kuvizia watoto wa 2000 na watoto wenyewe kina Manka hawa kina Aro, ngoja kwanza nimuite Manka nimchape biti. Yaani nimchape bonge la mkwala kabisa, asija kafikiria kabisa. Na hivi natakuwa alikuwa anasikiliza redio maana na hivi niliongeza sauti huyu, ngoja nimuite. Manka. Wewe Manka. Wewe nyumbu ya 2000. Wewe nyumbu za nani huyu? Si Baba Kalunde, si baba nani huyu? Wewe Manka. Wewe nyumbu ya 2000.
Yesu, mbona ananiita hivi?
Wewe Manka.
Mzee kakutwa na nini eti?
Wewe Manka, wewe nyumbu ya 2000.
Yesu. Au kafanya au kagundua? Au ni nini sasa?
Wewe nyumbu za nani huyu si baba
Nakuja baba, nakuja babangu.
Alo Manka, sina kuita.
Nakuja babangu, niko jikoni eti. Nimekuja babangu. Maana nilikuwa jikoni kule, nikasikia tu ghafla tu unaita kwa sauti kama vile umeona mwizi tu unapayuka babangu, sio kawaida yako. Kuna nini baba? Au nini kimetokea? Yani kimewaka, sijui kimefanyeje? Sijui imekuwaje babangu? Maana sijakuzoea hivi eti. Kuna nini baba?
Manka unanimaliza sauti Manka. Yaani napa yuko tafikiri kocha niko naelekeza sijui kikosi cha nini, sijui uwanjani pale sijui kikosi cha nini, sijui Mtibwa, sijui nini. Manka ni nakuita au umeanza dharau Manka? Au ndo kila kibabu ndo kinakutia jeuri, unaona kama vile tu kwa kuwa kila unakimudu, unaona kama mimi unanimudu Manka. Umeanza dharau Manka. Mimi nakuita kabisa yani kwa sauti na payuka kati uko mumu na uko nisikia na una mute.
Yesu. Sasa babangu, unajua kabisa nilikuwa kule jikoni alafu kingine huko umeongeza sauti huku. Kwa mimi nilikuwa busy tu nikipika pika kule, yani sasa nilikuwa sisikii chochote. Tu ghafla nasikia tu unapayuka babangu. Wala hata sikusema kwamba nilikuwa nilisikia nikamute. Hapana tu mimi umenishitua unaita sana yani unapayuka, nikasema baba akapandwa na nini au ni malaria au ni nini babangu?
Kwa Manka mimi nimepandwa na malaria. Kwa mimi baba yako inafikia tu yani mimi nakuita unasema napayuka sijui nani, unasema kwamba mimi nimepandwa na nini na malaria. Kwa Manka umekuwa kwa mwelo linaanza kuzidi kichwa. Inafikia tu wewe kuniambia mimi nimepandwa na malaria. Kwa mimi nikikuita wewe uje haraka kwa sauti, ina maana nimepandwa na malaria. Si ndio Manka?
Hapana babangu. Mimi sikumaanisha hivyo eti. Nilikuwa tu nasema tu maneno yamenifyatuka, maana sijakuzoea hivyo kuniita kwa sauti, yani mpaka nimeshangaa. Kwa babangu, nisamee tu babangu, sio tu kwamba nimesema kwa makusudi babangu, ni bahati mbaya tu, na sikuwa na maana mbaya babangu.
Sasa iko hivi Manka. Haijalishi umesema tu nimepandwa na malaria. Sasa kunakoendea sio tu malaria, kuna siku kichaa kitakuja kinipande kichwani. Nilikuwa nasikiliza redio hapa, walikuwa namuhoji huyo kichaa wako, huyo mzee wa ovyo, huyo mzee kichaa kichaa, huyo mzee anajikutaga sijui nani superstar wa ovyo aligoma kuzeeka. Nimemsikia hapa akimkana mke wake. Anasema kwamba ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Karunde, alafu hana mke. Kwa hiyo dhahiri kabisa anawatega kabisa watoto kama nyinyi, hasa wewe. Hasa wewe Manka ambao nimesikia stori zako, uko karibu na yule mzee. Nikija kukuta komwe lako karibu na yule mzee, Manka nitakukatakata, takufanya mboga ile komwe nitalichukua Manka, nitaenda kusagasaga juisi nitakunywa eti.
Yesu, yamekuwa hayo tena eti.
Uendelea kujizima data Manka. Jifanye kama vile unashangaa tu, unatoa macho tafikiri taa za barabarani. Mimi tu nisikufiche. Na hicho kichwa chako kama kinu na hilo komwe lako. Siku nikija kukukuta karibu, hapa naongea tu Manka, nadhani unanijua vizuri. Nikija kukukuta na yule nyumbu wa kizee yule anajikuta nani sijui. Yaani kwanza simpendi yule baba, angejua yani nikimwangalia na mandevu yake na mvi zake. Yaani sijui kwa nini anagoma anafikiria nini yule mzee lile zee. Yaani nakwambia Manka nikija kukukuta, Manka nakwambia nitakacho kufanya. Hapa naongea. Lakini nikija kukutia kwenye 18 Manka.
Yaani babangu, mimi sijawahi kuwa na ukaribu na huyo mzee, ndo kwanza mimi mwenyewe namsikia tu hapo unamzungumzia, sijui mnasema nini. Mimi hata simjui babangu. Yaani wewe tu ndo hapa tu unapoongea sijui unanichapa na mkwala ambao hata sijui hata kosa langu sijui ni nini eti. Yaani mimi hapo ninavyomwongelea ndo kwanza namjua. Yaani ndo nifanye nimjue eti. Mimi huyo mzee hata simjui, yaani ndo kwanza babangu mimi nashangaa hata sielewi chochote. Sio tu kwamba najizima data, ni kwamba kabisa hata mtandao hausomi hapa hata sielewi yani babangu.